Sasa ukiwa nyumbani chumbani, unaweza yani wakati mwingine unaweza ukafanya mikono namna hii, sawa, ukafanya mikono namna hii, mwambie ya Rabbi, Mungu Allah, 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 na shida ya Rabbi. Lakini hapa msikitini ukionekana unafanya hivi tena siku hizi rafiki yangu sasa hivi wanakuchukua video chwa, ndani ya dakika chache hii yo isharuka mpaka Ulaya. Tumeelewana? Lakini basi ndio hivyo, inshallah tuombe sana ndugu zangu. Kama kuna maswali, ahlan wa sahlan, tunazo dakika 10 hapo au dakika 11 zimebakia hapo, tuulizane maswali. Darasa tumelielewa, lakini kesho inshallah tutakuwa na sahaba mwingine ambaye nadra kujulikana, lakini ni sahaba ambaye watu wengi wakisikia watashangaa sana. Naam. Wa alaykum salam. Kama kuna maswali huko mlikuwa live, yapo maswali.
Wanasema faida za salatu duha na muda wake.
Faida za salatu duha na muda wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu anasema, ausani khalili bithalathati, rafiki wangu wa ndani, yani kipenzi, alinihusia mambo matatu. Mambo matatu aliyohusiwa na Mtume ni yepi? Asilale kabla hajasali witri, asilale kabla ya kusali witri. Haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia. Kwa hiyo duha inaanza wakati gani? Duha inaanza baada ya jua kuchomoza kwa dakika 15. Sasa kwa hapa Dar es Salaam jua linachomoza saa ngapi jamani? Hivi sasa saa 12 na dakika ngapi? Naam, 12 kasorobo, saa 1. Manake mimi ninaswali pale salatul fajr pale Masjid Khalili pale mtaa wa Kimamba, ni mara nyingi kuanzia saa 12 kasoro dakika 10 utaona mwanga tayari umeshaanza kutoka. Na nikifika pale nyumbani kuna jengo la ghorofa liko kama maeneo ya pale ya Friends Corner pale, unaona lile ni ghorofa, unaona kabisa kwamba lile jua kule tayari limeshatoka kwenye saa 12, lakini inakuwa kwamba kutoka jua kama jua, lakini ina maana kule huko ambako linakopita tayari, ambayo ni mji mwingine au ni nchi nyingine. Sasa salatu duha inaswaliwa baada ya jua kuchomoza kwa dakika 15, ndio unaanza muda wa duha. Unakwenda muda huo mpaka kabla ya saa 6 kamili, kabla ya saa 6 kamili. Kwa ina maana tuseme kwenye saa 5 na dakika 50 au saa 5 na dakika 55 muda wa duha unakuwa umekwisha, kwa sababu pale inapokuja inafika muda jua lipo katikati, ni haramu kusali. Baada ya hapo jua likishapinduka, ambao ni muda wa zawali, likishapinduka ni sunna tusali rakaa 4 za zawal. Zawal sio zawadi, zawal. Sasa rakaa duha unaiswali muda wakati gani? Unaweza ukaiswali vipi? Chache kabisa ni rakaa 2 duha, katikati yake ni rakaa 4 duha, wingi wake ni rakaa 8. Ummu Hani radhiyallahu anha, ambaye jina lake ni Fakhita, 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 jina la kike hilo.
ambaye ni dada yake Ali bin Abi Talib radhiyallahu anha, anaitwa Ummu Hani, lakini jina lake ni Fakhita. Kama kuna baba kijacho hapa ndani au kuna mama kijacho ananisikia huko nje, basi akimpata mtoto wa kike amwite Fakhita. Kwa hiyo akiandika kwa herufi zetu za Kilatini itakuwa ni F A A alafu K H I T A, Fakhita, Fakhita. Lakini sasa wanaweza kaita Fakhita huko kwenye sijui vifo na uzazi huko, ni vizuri lile jina ukaliandika wewe mwenyewe, lisomeka kama ulivyoliandika, sawa. Kwa mfano mimi nilipompata mtoto wangu wa kwanza nikasema ataitwa Muhammad, sio Muhammad wala Muhammadi, Muhammad. Kwa hiyo nikaandika lile jina vizuri, Muhammad. Kwa hiyo ina maana lile mpaka cheti chake cha kuzaliwa mpaka vyeti vyake alivyomaliza shule vimeandikwa Muhammad, sawa. Kwa hiyo tujizoeshe. Lakini sasa jina kama Fakhita wanaweza kumuita Fakhita, wanaweza kumuita Fakhita. Wakati mwingine kuna majina ya Kiarabu tuachie wao wenyewe, si tutosheke tuna majina yetu akina Hamisi, Ramadhani, na nyama yao, sawa, au kama majina kwetu kule Kigoma kina Mwayaunga, cha usiku, tamasha, havijawa, havintishi, haidhuru, cha ovyo. Majina hayo ni jina la mtu hilo. Mwanamke anaitwa cha ovyo, kipi, tamasha. Sasa Waarabu ndio maana wakasema al asma'u la tu'allal. Kwa hiyo hiyo sala ya duha. Sasa Mtume Ummu Hani anasema alikwenda nyumbani akamkuta Mtume anaoga. Katika siku alipokwenda kuukomboa mji wa Maka, akamkuta Mtume anaoga kwenye kile kisima ambapo Mtume alipooga. Wengi hawapajui, lakini hii grupu niliyokwenda nayo safari na taasisi ya Alfaris, nimekwenda nayo, nimewapeleka kwenda kuwaonesha hapa ndipo Mtume alioga kabla ya kuingia mji wa Maka. Na mlango alioingilia pale, bahati nzuri umeandikwa pale, wakati unapofanya tawafu unakuwa upande wako wa kulia, ndipo alipoingilia Mtume kwenda kuuchukua mji wa Maka sallallahu alaihi wasallam. Alafu duha inakuwa na fadhila. Mtume muda aliyoutaja sana ambao wenye fadhila kubwa ni muda jua baada ya jua likishapa kuanzia saa 4, saa 4, saa 5, yani fadhila za duha zinakuwa ni kubwa, kwa sababu Mtume anasema salatu duha hina tarmalu alfisal, wakati wa duha uliokuwa bora ni pale ngamia, yani wale ndama wa ngamia wanapokuwa wakikanyaga chini wanakuwa wenyewe wanababuka. Maanake ukisikia Arabuni kuna joto, kuna joto kweli kweli. Ukisikia Arabuni hapa ikifika 35 tu watu tayari pressure zishaanza kupanda, kizunguzungu, vidonda vya tumbo. Lakini Arabuni inakwenda mpaka 45 mpaka 49 joto. Sawa, joto. Kwa hiyo basi inshallah ndio hivyo. Naam. Swali lingine? Naam.
Mimi swali langu katika hao wanaotukana masahaba na Shia nao wapo.
Wanajulikana wanaotokana na masahaba ndio hao wanajulikana. Hivi ndugu zangu, nikuulizeni swali. Hivi unapomtukana mama yako mzazi, ukamtukana mama yako mzazi, wewe ni nani? Na ukimtukana mama yako mzazi au baba yako mzazi, wewe ni nani? Sio jahili? Hapana, bora hata hiyo jahili. Yani una mama yako mzazi unamchamba, wewe ni nani? Na wakati wakeze Mtume akasema, Allah amesema katika Suratul Ahzab, wa azwajuhu, na wakeze Mtume, ummahatuhum, ni mama zao hao waumini. Sasa unamtukana mama yako, wewe ni nani? Muombe Mwenyezi Mungu salama. Naam.
Lakini wakati mwingine maokoto yanaokwama watu, maokoto, wali, mpunga, watu tunapenda kula sana. Yaani mtu yuko tayari tukanwe kila kitu, yeye anachojali kula tuna maokoto. Naam.
Yale matatu aliohusiwa, ulituambia moja.
Naam.
Yale mambo matatu nimehusiwa mambo matatu. Yule sahaba saa alinihusia kichwani changu mambo matatu.
Nilikuwa nimeshasahau kwamba asilale kabla ya, na pia vile vile rakaa mbili za dhuha. Sawa.
Matatu hivi.
Ya tatu Allahu aalam nimeisahau.
Masiku meupe.
Naam.
Masiku meupe funga.
Na masiku meupe, jazakallahu khairan. Yani Mtume alimwambia mambo matatu, jazakallahu khairan, kwamba asiache kufunga kila mwezi mwandamo masiku meupe ambao ni tarehe 13, 14, 15. 13, 14, 15. Sasa kwa wale ambao walikuwa jana wamefunga, ina maana leo ndio wameanza kula, wanasubiri sasa mfungo tatu tena, alafu wanasubiri mfungo 4, mfungo 5 mpaka kufika Ramadhani.
Fungo tatu hayapo.
Na
Fungo tatu hayapo.
hayapo kwako wewe.
Miezi 10.
Haya, swali lingine. Naam. Waislamu,
Mimi nauliza hivi, hizi rakaa mbili za ishraq za alfajiri baada ya kumaliza kuswali kujitokeza kwa jua, alisema Mtume ziswaliwe. Kipindi kama hichi ambacho kwa hali ya hewa hakutokezi jua, kwanza tunaweza kukaa kuanzia saa 12 mpaka saa 6 hali ya hewa ni ile ile tu, hakuna jua. Hii inakuwaje? Unaweza ukaswali kabla ya muda ule aliosema Mtume au unaweza ukafanya vipi?
unasikia ukweli riwaya ya sala ya ishraq, unasikia vizuri, riwaya ya sunna ya ishraq, Allahu aalam.
Naam.
Mimi kama mimi kwa kiasi elimu ndogo nilionayo hii ina utata katika usahihi wake. Ishraq ni neno la Kiarabu, Kiswahili kuchomoza jua. Ile sunna ile sio, isipokuwa Mtume alichosema, man salla alfajra fi jamaatin, atakayesali alfajiri katika jamaa, thumma qa'ada yadhkuru llaha, kisha akakaa na mtaja Mwenyezi Mungu, hatta tatlua ash-shams, mpaka jua likachomoza, ta'dilu hajjatan wa umra, sawa sana kufanya haja na umra. Kwa ni kwamba hizo ni rakaa mbili zinazoswaliwa baada ya kuchomoza, lakini ni ubakie pale pale, unaleta nyiradi mpaka jua lichomoze, na likishachomoza unazipata. Sasa kwa maisha yetu ya sasa, mishemishe ya sasa, uendelee kupiga tasbihi. Unakaa Mbagala, ofisi ipo Kariakoo, unasemaje hapo ha?
Mimi nauliza hivyo.
Kwa hiyo kama mtu nafasi anayo, ni kwamba zile ni rakaa ambazo haziitwi ishraq. Hapana, Mtume hakuzitaja ishraq, sawa.
Kwa hiyo mtu anaweza kakaa akafanya nyiradi muda wote atakapomaliza akaswali zile rakaa mbili.
Kwa hiyo ni kwamba Mtume alichokuwa akifanya baada ya salatu alfajiri, kwanza alipokuwa akishasali salatu alfajiri, alichokuwa anakifanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ngoja nionyeshe hapa kwa njia ya vitendo, niangalieni vizuri. Nakumbuka niliwahi kuonesha hapa, lakini wanadamu tuna kawaida ya kusahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisali salatu alfajr, anasema atakayesali salatu alfajr, ni hadithi katika Sunan Abi Daud, anaisimulia Muslim ibn al-Harith. Mtume anasema atakayesali salatu almaghrib, ya samahani, salatu almaghrib au salatu alfajr, kisha akabakia pale pale bila kubadilisha mkao. Siku nyingine akishakuwa pakishatolewa salamu anabadilisha mkao, lakini amesali, baada ya kusali Mkao wote aliokaa sawa. Salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Kisha anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram Allahumma la mania lima ataita, mpaka anasoma ayatul kursi. Hapa sasa unasoma Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar mara saba. Hapo sharti akikupa mtu mkono usipokee, na mtu akikutolea salamu usiitikie, sababu ndivyo Mtume amesema, kabla an yukallima ahadan, kabla hajazungumza na mtu. Baada hapo kimaliza unasoma la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10. Baada ya hapo ndio unaweza kuanza sasa subhanallah. Hapo ndio unaweza ukabadilisha mkao. Sawa? Kwa ni kwamba unapata thawabu, fadhila, na ni nyiradi ambazo hata Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah katika kitabu chake kinachoitwa Adabul Mashi ila Salah, ninacho kile kitabu, ameeleza hizi nyiradi. Tatizo ni kwamba watu hatuna muda wa kuleta nyiradi. Yaani mtu anakuja, Sheikh, naomba dua zako Sheikh, naomba dua zako bwana Sheikh, kama kuna dua yote nifundishe bwana, mambo yangu mazito. Baada ya swala tulia, kwa sababu katika nyakati ambazo dua inapokelewa ni baada ya swala, lakini hatuna muda. Tumeelewana vizuri? Baada ya swala tulia, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam. Lakini hatuna muda huo. Sehemu ambayo muda swala dua inapokelewa baada ya swala na wakati wa adhana, baada ya adhana na wakati wa iqama. Yani tangu alipoadhini Alhabibi pale mpaka sasa hichi kipindi ni kipindi cha dua, sawa. Alafu na mvua inaponyesha dua ni mustajabu. Na inapokuwa mtu amefunga funga ya sunna au ya Ramadhani, kabla hujala chochote unanyanyua mikono yako, sema na Allah, mbembeleze Allah. Hujala chochote, hujanywa chochote, sema na Allah. Just a few minutes, 3 minutes, 4 minutes is enough. You raise your hands, you say, oh my Allah, Allah, Allah. Taja shida zako, baadaye ndio unakula kitu, sawa. Hicho ni kipindi ambacho dua inapokelewa, lakini sasa hatuna muda. Na sehemu nyingine ni wakati wa sijida. Mtume akasema wa amma fi sujud, ama kwenye sijida, fa akthiru fihi dua, ombeni sana, fakaminu an yustajab, hapo ndio penyewe. Sasa katika swala ya jamaa huwezi, lakini utakapokuwa unaswali mwenyewe baadia, kablia, ama unaswali nyumbani pale kwenye sijida, sema Mungu we, Mungu we. Nasikia mheshimiwa balozi, Mungu we, ya Rabbi na hili na mazonge, sawa. Na hapo ukionekana hapo msikitini unasema ya Rabbi, ya Rabbi, sema bana, unamuona yule bwana mambo yamemzidia, sawa. Kwa hiyo sema na Allah, mbembeleze Allah. Tunakosea ndugu zangu, hatuna muda wa kuomba dua. Na hapa msikitini mpaka nikuombee dua. Mimi nitaomba dua, lakini naomba dua ya jumla. Una shida zako, mimi naomba dua ya jumla, wewe unadaiwa kodi ya nyumba, imesaidia nini eh? Mimi naomba dua, zamu yako kununua umeme, nyumba ya kupanga. Tunasemaje?
Inabidi uombe mwenyewe.
Inabidi uombe mwenyewe, ya Rabbi eh? Wewe unaomba dua, muombe Mwenyezi Mungu kila kitu akusaidie. Sawa jamani? Tumeelewana? Sawa. Ya Rabbi wanangu, ya Rabbi wanangu, ya Rabbi wanangu, ya Rabbi wanangu, ya Rabbi frame yangu haiendi vizuri, eh? Ya Rabbi sipati wateja, ya Rabbi niletee wateja nizunguke nao mapipa kuangalia hizo frame na nyumba, ya Rabbi, ya Rabbi. Unamwomba Mwenyezi Mungu. Sawa bwana? Kijiwe kinakuwa kimekwama, unamwomba Mwenyezi Mungu.
Lakini shehe, kwa kumsaidia huyo, wakati wa kuchomoza jua sasa hivi uko kwenye saa na muda wa kuingia kuswali duha uko kwenye saa, kwa kumsaidia ama labda jua halijachomoza kwa sababu ya mawingu,
Nimeuliza hivi sasa, yani hivi sasa mawingu, ukisema jua lichomoze kwa mawingu hivi sasa unaweza ukakaa mpaka saa 2. Sawa? Wewe ni kuangalia tu hapo. Kwanza huo umeshajua kwamba jua linachomoza saa ngapi kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mtu yupo Rufiji kuna muda. Kwa mtu aliyopo Kigoma, kwa mfano Kigoma saizi hawana kabisa yani na swala ya Isha. Jana nilikuwa nazungumza na dadangu, yani saa 1:15 ndio anafutari. Alikuwa amefunga, ndio anafutari. Tunazidia sasa, hiyo ni Kigoma, sio nchi nyingine. Sawa. Saizi Brazil, na jamaa yangu Muislamu yupo kule, yupo Brazil. Saizi Brazil, saizi katika mji wa Rio de Janeiro, saizi wapo katika salatul fajr. Sawa. Wapo. Jana nazungumza naye anasema bana, nipo njiani na kwenda kuswali alfajiri. Huyo ndio Allah. Nikamwambia sisi huku kwetu tunakwenda kwenye saa 3 usiku. Anasema la, Mungu anatisha. Sema mimi nipo hapo njiani. Nikamwambia bana basi. Nikakata simu, nikamwambia nenda msikitini. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tuombe sana dua jamani. Tunasahau. Na uzuri wa kujiombea mwenyewe unataja, ya Rabbi, mimi muongo, labda ndio sababu ya madhambi yangu sifutiwi. Wewe taja kabisa, Mungu mimi nina demu. Kuna demu na mind sana. Taja kabisa ugonjwa wako, mimi nina demu ndio sababu labda kama Mungu nijalie. Sawa, taja shida zako. Tumeelewana vizuri? Wewe taja kabisa, mimi nina kimada. Kama ni mwanamke anasema kabisa, ya Rabbi, mimi nina bwana huyu nashindwa kuachana naye. Ya Rabbi, kuna hivi. Taja kila kitu, Mungu anakusikiliza. Tumeelewana jamani? Na hiyo uzuri wake unataja ni kiwazi wazi. Unajua unapokuwa unataja zile shida zako, unataja hasa ukiwa nyumbani chumbani, unaweza yani wakati mwingine unaweza ukafanya mikono namna hii. Sawa, ukafanya mikono namna hii. Mwambie ya Rabbi, Mungu Allah, Allah, Allah na shida ya Rabbi. Lakini hapa msikitini ukionekana unafanya hivi tena siku hizi rafiki yangu sasa hivi wanakuchukua video. Chwa. Ndani ya dakika chache hii yo isharuka mpaka Ulaya. Tumeelewana lakini? Basi ndio hivyo inshallah. Tuombe sana ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atupe afya njema, atuondolee dhiki katika maisha yetu, atupe amani katika nchi yetu. Allah atujalie wale ambao tupo katika ndoa tuendelee na ndoa zetu, na wale ambao hawapo katika ndoa basi Mwenyezi Mungu awajalie waoe na wengine waolewe. Mwenyezi Mungu ajalie akina mama wajane sasa hivi ipelekwe barua ya posa, na vijana ambao hawajaoa waoe, na sisi tuliopo katika ndoa Mwenyezi Mungu atujalie tuishi katika ndoa zetu. Mungu ajalie sisi tulioa na walioolewa tukichepuka, Mungu ajalie tufumaniwe inshallah. Itikieni tutembeze barabarani mtaa wa Kionga mpaka Shibamu, tumegandana tukichepuka inshallah. Semeni amin. Haya, imeenda hiyo.